Ninayotaka ufanye nini? Ufikishe. Nenda watu hao. Basi akawa ameenda Nabiullahi Musa alayhi salam, wafikishie watu hao. Qauma Firaun, waende watu wa Firaun. Hapo Mwenyezi Mungu anamtambulisha mara ya kwanza Firaun. Waende watu wa Firaun. Ala yattaqun, nenda ukafikisha ujumbe huu sasa nilokutuma. Ala yattaqun, mbona basi hawamchi Mwenyezi Mungu? Nenda kawafikishie, waambie hivyo. Ala yattaqun, mbona basi hawamchi Allah? Kwa nini hawasimche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabiullahi Musa alayhi salam akasema, qala, akasema rabbi, e Mola, inni akhafu an yukadhibuni, mimi naogopa nikienda kule watanipinga. Najua unaonaje, uligombana na mtu alafu ulipogombana naye bahati mbaya ukakutana na msichana ukazungumza naye na ukakubaliana kuoana. Sasa unatakiwa upeleke posa kwao. Anapokuja kukupa direction kwamba kwao ni wapi, unakuja kugundua yule uliyegombana naye ndio baba mkwe, ambapo unatakiwa wewe ufanye nini? Uende. Hebu chukua hiyo imagine, unaonaje katika na sasa Nabiullahi Musa alayhi salam huku alikotoka huku Misri alishafanya tukio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anitil qauma dhalimin, alafu qauma Firaun, alafu ufikishe ujumbe ukasema ala yattaqun, mbona basi hawa kwa nini wasimche nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ukweli wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Maana ile ni amri inayotoka kwa Rabbul Izza, ilikuwa tu inatosha. Sasa basi inshallah tunachofundishwa tuwe wawazi, kuwa wazi eh? Sio kitu kama hujaelewa basi unasema kitu hiki mimi sijafanya nini, sijaelewa. Basi akasema inni akhafu, mimi naogopa ayukadhibuni, kwamba wasije wakanipinga watu hawa. Sasa hofu, Nabiullahi Musa alayhi salam ni katika ulul azmi, ni katika wale mitume watano ulul azmi, mitume wale watano wale na wale mitume watano wale ulul azmi. Nabiullahi Musa yupo, Nabiullahi Muhammad, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam. Yeye ni katika wale watano